Aliniambia mamako ako hospitalini na anahitaji kiasi fulani cha pesa, nikamwambia ndio, na akanipa deal fulani, akaniambia nataka nikupe kitu uweke kwa chakula then upelekee watoto wangu. Nikajiuliza hata kama mbona sasa ikuwe hivyo, na akaniambia kama unataka mamako apone lazima ufanye kenye nakwambia. Nikasema ingawa sikuwa nimeridhia kufanya ile, lakini tena nikikumbuka mamangu na pia ni kila kitu pia kwangu ndo nimebaki naye.
Tunaenda.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda.
Hapa ni kwa bradhako na kwangu.
Hatuendi. Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is nonsense. Nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, si ufanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Wewe unatuwestia time.
Usishike mtoto. Hakuna mahali naenda.
Unafanya kazi na masaa wewe toka.
Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Unaenda.
Wewe utapanda
Napigwa,
Utatoka,
kitanda.
napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya toa nguo, wewe basi toa. Wewe toa.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe unakuja hadi una shughuli hapa.
Unaamini unafanya
Nitapiga simu, nitapiga simu kujua saa hii saa hii.
Wewe na unainua inua nini wewe? Huyu ni nani huyu?
Mi sina shida, mi sina shida.
Hadi mnanuka.
Nakwambia.
Bro, uko aje?
Niko poa sana, nashukuru.
Asante kufika. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Wafula.
Wafula. Wewe ni Mluhya, si ndio?
Mimi ni Mluhya.
Eh. Sasa Wafula, nadhani unajua hawa watu tumekaa na wao hapa, si ndio?
Ndio. Mm.
Najua huyu kama nani?
Huyu namjua kama Chris.
Haya, alafu unajua huyu
Huyu ni mjomba wao.
mjomba wao. Sasa hapa tuko na, nadhani hujajua, sijui kama umejua, sijui kama umepigiwa simu na mtu yeyote ukaelezewa kitu inaendelea, lakini hata kama unajua, kama umeelezewa, bado tutakuelezea pia kitu yenye ili happen. Wewe ndio ulikuwa unakaa pale kama mlinzi wa pale, si ndio?
Ndio.
Umefanya hapo kazi kwa muda gani?
Miaka 3 na nusu.
Miaka 3.
Yeah.
Miaka 3 na nusu.
Ndio.
Kwa hivyo umekaa sana.
Nimekaa sana.
Niseme sasa hapo inamaanisha baba ya Chris ulimpata pale, si ndio?
Ndio nilimpata.
Yeye ndiye alikuwa ajiri ama mama ndiye alikuwa ajiri?
Baba mzee mwenyewe wa boma.
Mzee mwenyewe wa boma ndiye alikuwa ajiri.
Ndio.
Unajua alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mwanajeshi. Ndio.
Okay. So akifariki bado alikuwa hapa.
Nilikuwa pale.
Hapa malalamisho yenye kwa hapa nani Wafula ni hawa watoto walituletea malalamishi, waliletea malalamishi anko yao, na anko yao akachukua step ya kunitafuta mimi. Naitwa Binai na huwa na work na media. Akachukua step, huwa anaona kazi huwa tunafanya. Huwa tuna kama kuna mahali kuna ugumu huwa tunajaribu kutegua kama inawezekana, tunategua ndio mambo ikuwe sawa. So alileta malalamishi akasema kwamba watoto kuna njia zenye wanapitishwa huko kwa nyumba, kwa boma huko kuna vitu zenye wanapitishwa after baba yao afariki. Mama yao kuna vitu zenye anawafanyia huko kwa nyumba, kuna vitu chafu chafu wanafanya huko kwa nyumba, watoto hawaendi shuleni, upande wa chakula nini, watoto hawapati ile mahitaji ya watoto wanafaa wapate. Naelewa. Sijui kama hiyo kitu ni ukweli, we kama ukiwa pale ulikuwa unaona inafanyika, ilikuwa ni ukweli ama ni story tu?
Kiukweli ni kitu ilikuwa inafanyika. Kwanza kabisa ningependa nianzie mwanzo hadi mahali ilifanya hadi nikakuja kutafuta hapa kazi. Mi na familia nyumbani na mke na watoto wawili na wote wanaenda shule. Lakini inafika muda unapata watoto wanafukuzwa kisa karo haipo. Sasa unapata hadi hiyo kidogo nimepata inabidi nijinyime, sisi tulale njaa, lakini wale watoto waende shule. Sasa nikasema hapana, acha nikatoke ili niende nikatafute kazi. Kwanza mimi nilimaliza shule, lakini pia kidogo wazazi hawakuweza kunipeleka shule. Nikasema hapana, mimi wangu basi lazima nijitahidi niwapeleke shule. Sasa kwa hiyo harakati nikakuja huku kutafuta kazi, nikapata na rafiki yangu akaniconnect na hapo nilipokuwa nikifanya kazi sasa. Nikapata yule mwanajeshi ndiye aliniandika kazi, aliniajiri, na mwanzoni alikuwa ananilipa vizuri, lakini muda ikaenda, muda ikasonga kidogo hivi, shida ikatokea, mzee akafariki. Wakati alifariki ikabidi mkewe ndiye achukue usukani wa kuendesha familia. Na wakati nimekuwa pale kwa ile nyumba, nimekuwa ni kidogo tangu mzee afariki, mambo kwangu pia ilichange kidogo, kwa sababu nikiwa na mzee nilikuwa nakaa vizuri na alikuwa ananichukulia kama ndugu. Lakini vile alifariki kidogo mambo ikakuwa ikaenda mrama kwangu, kwa sababu wakati yule bosi alichukua usukani wa kuendesha familia, then nikapata mshahara wangu pia ukakuwa unapunguzwa kwa mshahara nilikuwa napewa ikapunguzwa, yule mama.
Mtu alikuwa anapunguza mshahara sasa ni mama, si ndio?
Na pia akaanza kunipeleka, yani akaanza kunipeleka through a lot, yani Chakula sipewi. Sometimes hata ananifukuza nilale nikae nje ya gate. Sometimes yani unajua tu vile wamama wanakaanga sometimes kama wameshawachwa ile. So maisha ikaenda ikaenda, nikapitia magumu vile, mtoto wake pia nikaona vile anawafanyia. Ikafika
Kwanza nikikurudisha nyuma nikuulize, nani huyo ni boss wako kama anafariki, ulikuwa hiyo siku hapo?
Aya, akifariki nilikuwepo.
Nani nadhani Simon alituambia alipelekwa hospitali, alifarikia hospitali, si ndio?
Ndio.
Alafu hapo kwa boma nadhani akirudi kutoka kazini ulikuwa bado, si ndio?
Ndio.
Niulize, unajua ugonjwa ilifanya akakufa ama kuna nini ili happen, unajua vitu kama hizo?
Ah, sijui nini ilisababisha, lakini ilitokea tu ghafla amefariki.
Hakugonjeka?
Hakugonjeka. Ndio.
Okay, endelea basi na kitu ulikuwa unasema.
Ah, sasa nikiwa pale ndani hadi inafika time unakuwa mgonjwa, ukijaribu kumuuliza ruhusa uende hospitalini hataki, anakuwa mkali, yani hataki kabisa, alafu pia anaanza kutishia venye atanifuta kazi. Sasa ikafika time hadi ikabidi mzazi wangu alikuwa mgonjwa. Sasa mi nikashindwa nitafanya aje na pesa walikuwa wanahitaji pesa mingi karibu 100,000 kule hospitalini. Ikafika time kumbe pia hadi sikuwa najua kama kwanza hawa watoto wenye anaishi nao ni mi nilikuwa najua ni watoto wake. Mpaka hadi yule kijana wake alikuja akaniambia huyo si mama yake, ndipo ndo nikakuja kujua kumbe
Kijana wake yupi? Oh, Chris.
Yeah, Chris.
Ndiye alikuja akakwambia huyo si mama yao real.
Si mama yao. So ule mama yao akakuja akani approach siku moja akaniambia, najua nasikia uliniambia mamako ako hospitalini na anahitaji kiasi fulani cha pesa. Nikamwambia ndio. Na akanipa deal fulani akaniambia, nataka nikupe kitu uweke kwa chakula then upelekee watoto wangu. Ah, nikajiuliza hata kama mbona sasa ikuwe hivyo. Na akaniambia kama unataka mamako apone lazima ufanye kenye nakwambia. Nikasema ingawa sikuwa nimeridhia kufanya ile, lakini tena nikikumbuka mamangu na pia ni kila kitu pia kwangu ndo nimebaki naye, ikabidi nikubalie. But sasa wakati nilikubali, akanipatia hiyo chakula na hiyo nini na sumu niweke kwa chakula niwapelekee, but sikufanya hivyo.
Alikupea sumu?
Alinipea sumu niwekee, lakini sikufanya hivyo. Sasa wakati alijua sijafanya hivyo, kwa sababu bado anaona watoto wake wangali hai, then ikaleta shida kidogo, pia akaanza kunitishia, pia akafika mahali hadi akanifukuza, ikabidi nitoke kwa nini kwa boma yake.
Hey, bro, mambo ya sumu unasema ni ukweli?
Ni ukweli.
Ushaiambia Chris ama ukaambia Faith mambo ya sumu?
Hapana, sikuambia mtu yoyote kwa sababu pia niliona inaweza leta shida kidogo, lakini niliamua kuinyamazia, lakini juu leo nimeitwa hapa ikabidi tu nimeisema.
Walikuwa wamekupea wapee wote? Walikuwa wote? Ah, nani Faith na Chris walikuwa wote?
Walikuwa wamenipatia ni poison wote wawili.
Hiyo ni kitu imefanyika muda imeisha ama ni kitu ya hivi karibu tu kama umetoka kazi?
Imefanyika like kama ilikuwa wiki moja nyuma ndo nifukuzwe sasa. Sasa wakati sikufanya hivyo ndo nikafukuzwa sasa.
Sasa wewe nikuulize, kuachishwa kazi nini ilifanya ukaachishwa kazi?
Sababu ya kuachishwa kazi ni kwa sababu sikutimiza ila aliniambia nifanye, kwa sababu aliniambia niwaeke sumu kwa chakula, lakini sikufanya hivyo. Sasa akaona labda kama nitaendelea kukaa pale, maybe ningeweza kuambia ama kufichua ile siri. Sasa akaamua the best way ni kunifukuza ili niende mbali kabisa, ili nisikuwe karibu na niwaambie siri.
Hey, kwa hivyo sasa mambo ya sumu ilifanya ukaachishwa kazi?
Ah, hiyo ndio ilifanya nikaachishwa kazi.
Alikuwa anatuambia huyo watchman ameenda nini, ameenda sijui holiday ama ameenda nini. So kumaanisha watoto wangeendelea kukaa hivyo nani Simon ungewapata kama wako.
Ya, kuna kitu moja, kama hujai zaa huwezi sikia uchungu wa watoto. Huyu mama mi najua kwa akili yangu najua ni mgumba, maanake hatujai sikia story yoyote kuwa alipata mtoto mahali kokote. Hata akiwa na ndugu yangu hawakujaribu hata wapate mtoto. Sasa tunasema ni mgumba, alikuwa tuna shida zake. Mimi nasema tu ni laana tu, maybe alipata toka kitambo ndio maana zinamsumbua mpaka sasa hivi. Kifikia mtu anafanya mambo mwenye anafanya sasa hivi, hizo ni laana tu.
Hata Mungu pia ni kama aliamua tu asimpe mtoto kwa sababu gani? Kama anaweza chukua sumu ampe soja aekee watoto, si unaona ni kitu kingine kibaya sana. Watoto, mtoto ni mtu hata hana hatia. Unamwekeaje sumu? Eh? Unamwekeaje sumu surely?
Na hata naona huyu mtoto, naona hata huyo ni huyo mama labda hata kupea huyu, mbona angewawekea mwenyewe? Labda kuwapea alikuwa anataka hata mzigo tena irudi kwa huyu. Huyu ndiye angebeba huyo msalaba tena.
Labda pia alikuwa na mseti, huwezi jua. Labda pia alikuwa na mseti. Huwezi jua. Inaweza kuwa alikuwa na mseti.
Huyo ni kama alikuwa anakupeana bro. Alikupea ukaiona ndio hii.
Ndio alinipea.
Sasa alisema wewe ndio uweke ama yeye ilikuwa aje?
Aliniambia tu, alinipatia na akaniambia hii ni dawa fulani na nataka uweke kwa chakula, kama unataka mamako apone lazima ufanye. Na hakunificha, akaniambia hii ni sumu. So nataka uweke kwa chakula, wakati chakula kipo tayari uweke kwa sahani zao mbili, kisha uwapelekee wakakule.
We. Kazi yake ilikuwa ni ulinzi hapo peke yake ama kuna kitu kingine ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya ulinzi na pia nilikuwa nafanya kazi za ndani tu kama kusafisha uwanja, nyumba, kutengeneza, vitu kama hizo.
Na kwa hizo kazi zote alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Ilifika mahali akapunguza akaanza kunipa ilikuwa shilingi 8,000. Ndio.
Na ulikuwa unalipwa ngapi kama mzee wako?
15,000.
15,000. Hii mambo ni ngumu. Kando na hii mambo yenye umetuelezea, kuna kitu kingine yenye unajua unaweza tuambia bro, kwa sababu wewe umekaa hapo kwa boma na ulikuwa unakaa hapo kwa muda fulani nadhani. Ulikuwa wewe ni mlinzi wa usiku na mchana ama usiku peke yake?
Usiku na mchana.
Usiku na mchana. So niko sure kuna vitu zenye unajua. Kuna vitu zenye unajua mingi sana ilikuwa na happen kwa boma. Nilikuwa naomba tu tuelezee. Unajua hapa story yenye ilikuwa inakuja, alikuwa anasema story ilikuja na ni story yenye tulipata ikiwa inafanyika, tuliwapata wakiwa na wanaume wawili kwa nyumba. Na walikuwa pale hata na kamera wanajirecord. Sasa we kama soja nadhani hao watu ndio wakiingia ulikuwa unawaona, ni ukweli hiyo vitu ilikuwa inafanyika kwa muda fulani hivi mara mingi ama ni siku yenye tulipata hiyo peke yake?
Kiukweli kuna biashara ilikuwa inaendelea pale. Mwanzoni sikuwa najua kwa sababu nikiwa pale getini nilikuwa naona wanaume wakiingia and then after sometimes naona wanatoka. Nikakuwa like nini inakuanga inafanyika mle ndani, kwa sababu ni kitu nimeona kwa muda mrefu until kuna time then wale watu walikuja, nikasema hapana, lazima nijue nini huwa inaendelea hapa ndani, kwa sababu si kawaida. Wakati mzee alikuwa wanaume hawakuwa wanakuja hivi, lakini mbona iweje tu wakati mzee ametoka then watu wanaanza kuja, wanaume wanakuja.
Ulijua alikuwa anakuja kufanya nini?
Tofauti. Sasa wakati sasa walikuja, mara walikuja, wamekuwa wakikuja karibu, nimeona karibu mara mingi, though siku moja wakati walikuja nikasema hapana, lazima nijue nini kinaendelea. So wakati waliingia nikasema acha niwafuatilie ili nikaone. So wakati wao waliingia hivi, mimi naye nikaendea nyuma ya dirisha kule. Wakati waliingia ndo nikaona kumbe hii ndio imekuwa ikifanyika, kwa sababu niliona like kitu ilikuwa inafanyika ni kitu very illegal, and walikuwa wana act video chafu zile pornographic. So ndo nikajua kumbe hii ndo madam amekuwa akifanya huku ndani hizi siku zote, after mzee ameenda, hii ndio biashara aliamua kuchukua, wanaume anawaleta ili waigize zile video chafu, zile pornographic.
Wewe uliona na wapi kwa dirisha? Huko wafungangi dirisha wakifanya mambo zao?
Sasa unajua kuna time, okay, sijui nini ilihappen ile time though, but mi ilikuwa tunapita nikasema hapana, acha nione na huku nini inaendelea. So mi kufika, though walikuwa wameweka curtain lakini hawakujua haijafunga vizuri. So hapo hivyo ndio nilitumia mwanya fulani nikaona nini ilikuwa inaendelea, ndio nikajua kumbe ndio kazi imekuwa ikiendelea hizi siku zote hapa ndani na mimi sikuwa najua mwanzoni.
Ukitoka hapo ukiacha kazi, hao watoto walikuwa wanaenda shuleni?
Huyu Chris alikuwa ndiye alikuwa amemaliza form 4 ilifaa aende chuo kikuu, and then yule msichana naye ndiye alikuwa form 4, lakini sasa sijui nini ili happen pia naye ikabidi a drop, akakosa kuendanga shule. I think ni juu ya mateso ya hakuwa anaenda shule.
So ukiwa hapo hakuwa anaenda shule.
Maybe ni juu ya mateso ya ile mama wao wa kambo. Hakuwa ni kama hakuwa anawatakia tu vile pia waende shule sababu si wanao.
Umesema mambo ya sumu ilitokana na wewe mamaka asaidiwe. Mamaka alikuwa nini? Alikuwa mgonjwa na pesa ilikuwa haitoshi. So akakwambia ufanye hivyo ndio upate pesa uende nini ushughulikie mamako.
Ndio.
Hiyo kitu umekaa tu naye hujawahi ambia mtu.
Sijawahi mwambia mtu yeyote hiyo.
Ushawahi nani Simon? Ulisema Ushawahi patana na Soja ukaongea na yeye?
Soja nimeongea naye, maanake kuna kipindi alinipigia simu akaniambia aje, Simon itabidi ukuje, inabidi tuongee na yeye kwa sababu hapa kuna mambo yanaendelea hapa ndani siyaoni vizuri. Nataka uje tuzungumze, tuone vile tutasaidia watoto hao wako hapa, kuna shida wanapitia nyingi. Huyu mama anaingiza wanaume ndani wakifanya mambo yao. Muda mwingine hata nikikosa kufungua gate natusiwa matusi kali kali. Eh? Yaani hapa ni naharasiwa tu hata kama siko, yani niko tu kazi lakini kama siko kazi maana naharasiwa mpaka hata nashangaa nitakaa vipi hapa. Unaona? Sasa ashai niambia hivyo mara mingi. Yaani okay, siwezi sema aliniambia mara moja. Yeye ndiye aliniambia hii story akiwa mtu wa pili. Maana yake mara ya kwanza nilisikia na jirani fulani. Aliniambia hii story, naona nasikia hapa ndani watoto wako vizuri wanapitia magumu. Ah, nikasema labda unajua jirani anaweza kuwa labda wao pia wana mambo yao. Visingizio kuchunguza familia za watu, kuharibia watu maisha. Ah, nikasema nikaachana. Soja akaniambia. Hey, after Soja kuniambia nikaona hii soja imekuwa very serious. Unajua Soja ako intact na familia. Maana yake Soja ni kama familia hapo. Kama mtu anaishi hapo kwa hiyo nyumba yake, anafanya usafi hapo. Unajua vitu mingi atakuwa anajua. Story kama hiyo usumbi bro sijaijua na Soja hajai niambia. Kama hiyo hajai niambia hata nimeisikia leo mpaka nimeshtuka.
Yeye anasema anasema alikuwa anatishiwa kusema.
Nimeshtuka leo ambia hata hajai niambia, nimeshtuka sana kusikia story kama hiyo. Kumbe watoto wa ndugu yangu sasa ingekuwa hata hawapo.
Alikuwa amefariki.
Ingekuwa ashafariki. Eh? Mimi namshukuru sana, nitashukuru Soja kitu ya kwanza hakufanya alifikiria na ni mtu ako na familia alifikiria sana mara mingi. Maanake kuua kiumbe chenye hakina hatia ni vibaya sana.
Wow, bana, asante sana. Kwa sababu najua ni wachache sana mtu akisikia ni pesa. So kwa hivyo alikuwa akupea hiyo 100K ama alikuwa ameongea anakupea ngapi kama unafanya hiyo kazi?
Aliniambia ili mradi nipewe hizo pesa, si angenipatia kwa mikono, lakini alisema atatuma direct hospitalini ile 100,000 yenye ilikuwa inahitajika hospitalini.
He, he, he. Hiyo ni kitu inatisha bana. Huyu mama kama ako na roho mpaka ya kumaliza mtu, huyo ako na roho ngumu bana. Eh? Na sasa akikupata hapa Soja, huyu mama tukimtafuta akuje hapa patana hapa na Soja, hakutakuwa na shida. Si atajua Soja ameshasema vitu zake.
Najua wanasemanga siku zote funguka. Unafunguka hata kufunguka Mungu anakusamehe. Soja vile amesema hivyo Mungu atashamsamehe, ameomba msamaha. Na mimi naona atasamehewa sawa mara 70 kwa sababu gani? Ashajitokeza na akasema ukweli. Na kile kitendo alichopewa afanye hakukifanya. Alifikiria kama mtu mzima, mtu mwenye familia, mtu mwenye watoto, mtu mwenye bibi. Unaona, mtu mwenye mke. Alifikiria akasema hapa siwezi fanya. Nikifanya hivi hizi laana zitakuwa zinarudia kwangu. Yeye unajua obvious yeye ndiye angeua, si hiyo mwanamke angeua.
Alitaka kutumia wewe kuua. Unajua mama ni kama alitaka atumie huyu kuua, hakutaka yeye mwenyewe auue.
Mimi naona kwa maana Soja hange, huyu mama hangeua, I mean. Mtu angeua ni Soja. Maana yake Soja alikuwa anatumia vibaya kuua. Na hiyo kesi labda ingekuja mgeukia yeye, hata pasipo kumgeukia kesi hizo zingekuwa laana maisha yake. Hata si kesi, maisha yake ingekuwa maisha mabaya sana. Wewe ukishaua kiumbe ambacho wewe una watoto alafu watoto watoto wa mtu mwenzako, utafikiria vipi? Hata kama wako ni wadogo bado wako wanakuwa, ingawa hao ni wakubwa washafika umri wa miaka 19 20. Ingekuwa ukishaua pia yeye wanawake wana grow, wanakuwa, hizo laana zinashuka kwenda huko chini.
Sasa ni Simon nikuulize tufanye aje hii maneno? Kwa hiyo sasa kama sasa tuseme ni mzazi wao watoto tufanye namna gani?
Cha msingi nataka huyo mama hand over vitu za ndugu yangu. Actually ata hand over kwangu. Ndio nijue vile nakaa na hao watoto sasa. Nijue vile nakaa na wao, nitafute mtu wa kuwa take care vile mtoto atarudi shule asome, aende amalize form 4, afanye exam, na vile Chris atarudi aende shule. Hata kama ni kabiashara tufungue kenye anaweza kuwa huyo mwenye anakuja kuangalia watoto atakuja. Tunaweza tafuta any of our relative. Mtu tu ako tu sawa kuja akae na wao atawaangalia, then itakuwa tu sawa. Unaona? Atakuja atakaa na wao, ata take care, atawafulia nguo, atafanya kila kitu, yani vitu za nyumba. Na Soja pia mimi naona atarudi tu kazi hapo hapo. Nitashughulikia manake pesa ya kumlipa itakuwa bado iko. Yeah. Na ile gari ilichukuliwa, Tuone vile itarudi, pesa ziko, gari irudi ikuje, ikae hapo kwa ajili ya familia. Hata kama tunaweza uza gari moja ndo tufungue biashara, tuwekee huyu atakaye kuwa akitake responsibility ya watoto. Hata kama huyo mama amekula pesa zimeisha, no, hakuna shida. Ile gari iliyochukulia loan ile, tunaweza enda tuone vile tunaweza, hata kama ni kuiuza tuiuze tupate pesa kadhaa, tuziongezee kwa ile yenye aliuza, yeye aliuza yenye alipewa, tuongezee kwa zile tupewe pesa, tufungue biashara fulani na hao watoto tupate pesa ya kwenda shule, tupate pesa ya kufungua biashara na mahitaji ya watoto. Mi naona tutakuwa tu sawa.
Na alafu Soja, kabla tujatafutana na huyu mama, niulize anajua mahali unakaa?
Ah, yule mama? Ah, yeah, najua sababu nilikuwa na saizi tangu niache kazi. Tangu niache kazi hajui mahali nakaa.
Oh, tangu ache kazi anajui mahali unakaa.
Ndio.
Kwa hivyo kama hajui mahali unakaa, si huko kwake. So akikuja hapa wewe usiogope, tuongee na yeye, tukishaongea na yeye ukitoka hapa, tutajua venye unafika kwako, si ndio? Kama kuna kitu anataka kufanya, tutajua venye tuna deal tu na yeye, sawa? Bana bro, nani Chris?
For now nasema kuwa hawezi nifanyia chochote, hawezi fanyia Soja chochote. Kwa sababu gani? Hii ni kitu ishatoka sasa, iko on media, iko on air. Anything bad will happen to the soldier, obvious tutajua mwenye amefanya hiyo kitu mbaya ni nani? Huyo mama.
Mtajua ni yeye.
Manake sasa we are on social media, iko visible, inaonekana. Tushajua mpango ilikuwa inaendelea. Alikuwa na mpango wa kuua watoto wa ndugu yangu, of which that's a bad thing. Na mimi nimeshtuka sana, yani nimekuwa shocked kwa kitu ili happen, kitu inge happen watoto. Sasa ingekuwa hatuna, ingekuwa familia ni kuishi naisha, ndugu yangu angekuwa na familia sasa hivi.
Tena alikuwa umalize wote once, si hata mmoja.
Wewe unafikiria ndugu yangu, Wewe unafikiria kitu moja, nitakuulizaje? Wewe unafikiria mtu kukuja uzae watoto hata kama ni wawili wafikishe mahali wamefika sasa hii. Ndugu yangu akang'ang'ana nao wakafika wakubwa mpaka manake mama yao kukufa aliwaacha wakiwa wadogo sana. Mtu kuacha mtoto wa miaka 6 na miaka 3 inakuwa ngumu sana. Hao watoto ni wadogo bado kuwalea bado nini kuwashughulikia ni ngumu. Awalee mpaka ifikie mahali imefikia, akakuja kukufa sasa hii imepita ni mwaka wa pili unaenda asha after kufariki. Ije ifikie sasa hivi watoto wamekuwa wakubwa ni wakubwa kabisa, wanajielewa na akili zao kutoka miaka 6 mpaka sasa hivi. Wewe unafikiria hiyo ni kitu gani? Sio ni kwa neema na amewagrowisha na wamegrow vizuri sana. Wamekuwa vizuri sana kwa afya njema mpaka sasa hivi wanapumua vizuri sana. Alafu mtu mwingine from nowhere akuje kuwekea sumu awafe. Ina faida gani?
Mama ako na roho gani? Mama ako na
Ina faida gani? Faida ni gani sasa angepata?
Ako na roho gani hiyo?
No chafu.
So huyo ni mtu ako na roho ya kuua bana.
She's a satanic woman, eh? Mimi nasema ni woman, ni satanic woman.
Unajua, acha nikwambie, mtu mwenye anafanya vitu za kunini za kujirekodi akiwa uchi ni mtu anaweza tu, yani sijui hata niseme nini. We? So tunataka tufanye aje nani Simon, eh? Tunataka tutafutane na huyo mama. Eh? Tunataka tutafutane na huyo mama akuje hapa tuongee na yeye, ajue kila kitu ishajulikana na akuwe mtu ako tayari kufanya nini. Kama wewe unasema tu unataka arudishe vitu.
Yeah, arudishe tu vitu. Familia hamna shida.
Saa hizi mambo ya kusema, acha nikwambie, mambo ya kusema eti huyo mama akuje ataanze kushughulikia watoto itakuwa uongo, kwa sababu tukisema tunamrudisha kwa watoto bado atafanyia kitu, kwa sababu najua hivi vitu zishajulikana.
Mimi 100% siwezi kubali sasa hivi akae na watoto.
Sasa Kama ni kitu yenyewe unasema kwamba unataka tu arudishe vitu zingine na aondoke kwa nyumba, aachie watoto mali yao, tunataka tumuite tuone kama ako tayari kusema hiyo kitu.
Siwezi kubali. 100% mimi siwezi kubaliana arudi kukaa na watoto. Hapana.
Huyo ni muuaji bana.
Siwezi kubali. Kama hiyo ni kuwekea sumu. Sasa anaweza chukua hata pistol apige risasi na ama achukue kisu achinje.
Huyo ni muuaji. Na hata nani Chris alisema kuna siku ashaishikiwa gani. Chris ulisema
Wewe unasema kushikiwa gani? Wewe juzi tumekuwa hiyo siku tukifanya hiyo siku tumekuwa tumeenda hapo ndani Chris after Chris kuniita.
Akatushikia mpaka kisu.
Tumeshikia mpaka kisu, wacha kisu. Tumeshtukiwa mpaka pistol kukuuawa. Pistol. Na ikabidi si hadi sisi tulivurushwa. Wewe mwenyewe uliacha viatu ndani. Viatu zako uliacha mpaka ibidi ukimbilie usalama wako uache na viatu. Eh? Uliona hapo kwa geti vile tungeuawa hapo kwa geti. Ndio tukatoroka. Eh? Mtu kama kufikia to an extent anachukua bunduki na kisu. Hiyo tunaweza an evil woman, eh? Hakuna kitu anaweza fanya na watoto sasa hivi. Mtu kama hujazaa bro, mimi nitarudi kitu kukwambia mara mingi. Mtu kama hujazaa usikie uchungu wa watoto. Hakuna vile unaweza kuwa na machungu nao, hamna. Mimi niko sure. 100% niko sure, na uhakika. Kama hujaizaa huwezi sikia uchungu wa watoto.
Soja, Uko na kitu ingine ya kutuambia kando na vitu zenye umesema kulingana na huyo mama? Kwa sababu ni vitu nataka tu watu wajue na hata watoto wenye wako hapo wajue zaidi, anko yao wajue zaidi, alafu tujue venye tunaendelea kufikia hapo.
Mi kitu naweza sema ni kuwa mama kama yule akiwa nje hivi ni mama hatari sana, kwa sababu ataenda mahali kwingine tena bado atakuwa hivyo. Unaona? So mi kitu ningependa ni hata ikiwezekana aitiwe tu polisi ashikwe akae ndani, kwa sababu akiwa nje ni hatari kwa binadamu yoyote yule. Kwa sababu kama anaweza fanya hivyo bado hata akiwa kwingine ako na hiyo uwezo wa kuifanya bado tuna ataifanya.
So Chris, hizi shida zilianza tu immediately kama mshazi kama ni mzazi wenu? Baba yako, I mean.
Kwanza hapo kwa kuwekewa sumu imefanya hadi naanza kufikiria sana. Unaona ni kama hadi huyo mama ni kama aliua tu mzae wetu. According to mimi venye naangalia, maybe hata yeye aliwekea huo mzae wetu sumu, akalipa watu investigation juu pesa ilikuwa.
Na usio hawakuwaambia mzee amekufa nini, hawakufanya nini?
Hawakutuambia, walisema eti research says he was okay. Sasa mi nakaa
Nani Simon? Hawakusema nini mzee ilifanya akakufa? Osi.
Obvious, when kuna mtu amekufa tu ghafla hivyo wanafanyanga what you call postmortem. Sisi kitu tuliambiwa tu alikuwa tu na shida ya figo, sasa hatukujua kama ni ukweli. Lakini sasa hizi zingine hawezi fuatilia maanake sisi tulikuwa tuna huzuni, tukasema ni hivyo.
Niulize huyo bibi labda alikuwa kama yeye ndiye alimpeleka inaweza kuwa hata unajua mani madaktari wa saizi pia pesa. Akipewa pesa.
Unajua sisi unajua ndugu yangu, sisi hatukuwepo.
Sasa niulize, nataka niulize. Nataka niulize yeye ndiye alipeleka huyu mtu hospitali akiwa hiyo wakati mgonjwa ama kuna watu wengine walipeleka hospitali? Ni huyo bibi alimpeleka?
Obvious, unajua ukishaugua ukiwa kwa nyumba, kama umeoa uko na mwanamke kwa nyumba, the first person kuchukua responsibility ya kupeleka hosi ni mwanamke. Mwenye uko naye karibu, mwenye uko na contact naye, mwenye yani mwenye uko contact naye, huyo ni mtu atakupeleka hosi. Mimi I'm sure ndiye alimpeleka.
Nataka nani soja, wewe ulikuwa hapo akipeleka huyo nani baba yao nani boss wako ni hospitali?
Ah, nilikuwa.
Akiwa amekaa amezidiwa, si ndio?
Ndio.
Nani alimpeleka? Ni huyu mama alimpeleka ama?
Ah, ni bibi yake, mkewe mwenyewe.
Sasa unajua kama bibi alimpeleka unaweza pata labda hata alinunua manini madaktari. Waseme ni vitu za figo.
Labda.
Alikuwa na shida ya figo?
Mzee hajawahi meza dawa, wacha hiyo figo yenyewe. Mi sijaona mzee akimeza dawa. Sijawahi. I've never seen.
Unajua mtu amefanya exercise ya jeshi. Unajua my friend, una kitu moja tunaita aje. Once una keep na exercise, hakuna siku unaweza kuwa mgonjwa. Ushasikia mtu wa mazoezi ameugua kokote? Mtu wa kila siku kwa mazoezi uko healthy unakula chakula mzuri, ushasikia ukiwa mgonjwa? No. Mimi hata my brother tukigrow sijaona akiwa na shida yoyote. Sisi ni kwetu watoto tumegrow na herbal bro. Tumegrow tukikula miti shamba kwetu. Sasa huwezi niambia eti alikuwa na shida. Hata mimi mwenyewe sasa hivi naongea, sasa hivi tunaongea hivi. Mimi hata sijai ugua na kulazwa hosi. Nashukuru Mungu sijai ugua ati nilazwe hosi, ati nimelazwa hospitali. Ati sasa mimi sasa hivi nimejipata nimelazwa hospitali kwa kitu fulani. No, mimi kuugua nitaugua homa na hiyo homa nikiugua after siku 3 itakuwa imeisha. Tena ninunue pale kwa duka hapa pale kwa chemistry, duka la dawa ninunue vidonge hata vya shilingi 20 ama 50 nimeze siku moja pili niko sawa. Kwetu sisi mimi siwezi sema uongo. Tumezaliwa tukiwa hivyo vijana watatu, lakini ndio nakwambia hatujai ugua. Ndugu yangu amekuwa ndiye mkubwa kwetu, hajai ugua haugonjwa wowote tangu tukiwa wadogo. Tukigrow tukimjua mimi vile nimemjua sijajai ugua.
Mi kitu nataka nielezee nani umesema unaitwa Wafula. Kitu nataka nikwambie Wafula, we na nani na Simon kama anko ya watoto. Kwa sababu hii kitu ishaanza na nadhani Simon ulikuwa umesema unafuatilianga mambo zetu venye huwa zinafanyika, si ndio? Naomba tushirikiane tuweze kusaidia watoto. Mi niko tayari kushirikiana na nyinyi tusaidie watoto tafadhali. Wafula, usiogope kwa njia yoyote. Eti labda hata boss wako huyu akikuja hapa ati ukuwe na uoga labda no, tusimame tu kama sisi. Kama unajua hali yenye watoto walikuwa wanapitia na mpaka ukapewa sumu kwenda kuwamaliza na kuwamaliza, inaonyeshana kwamba uko strong. Tunaweza weka akili pamoja tujue venye tunasaidiana watoto angalau wapate Wapate mahitaji yao, wapate nini nafasi ya kufanya mambo zenye zilikuwa zinastahili kufanyika, si ndio? Naomba tushirikiane tafadhali.
Ndio, ni sawa.
Yeah. Sasa kitu mimi nataka tufanye, nani Simon, nataka tutafute huyu mama. Tusimuogope. Hata kama anakuja hapa na gani, lakini si tuongee tu na yeye. Akitupiga na gani watu wanaona hapa kwa kamera kitu inafanyika.
Mwanzo nilisema mi nataka tu akuje kubaliana hand over everything za brother yangu. Nimesema nitatafuta one of our relative mwenye ataweza take care of these children. Na soja pia atarudi kazi. Sasa hiyo kazi ni ya soja na huyo mwenye nitatafuta wa kuja kwa take care. Hao ndio watakuwa watu watachukua responsibility ya watoto. Manake mimi soja akikuwa hapo kazi, mimi sijaisikia malalamishi ati soja maybe amepiga mtoto wala nini, no. He was friendly to that family. Tunaweza muinclude akuwe ni kama ni mwana family.
Na nikuulize Simon, umejulisha madhe mama yako sasa hii maneno yenye inaendelea? Uliongea na yeye kutoka hiyo juzi tumempata hivyo kwa nyumba na hizo mambo zenye alikuwa anafanya? Nyanya kina Faith na Chris.
Kwa sasa mama hayupo nyumbani. Hayupo hapa.
Ako wapi? Ako ushago, ako wapi?
Yuko ushago, yuko ushago. Mama yupo hapa. Mama yupo ushago.
Lakini hukumpigia simu ukamwelezea kitu inaendelea?
Mama nilimpigia simu, ilikuwa naongea na yeye. Lakini ikabidi ilikuwa ni usiku. Unajua ndugu yangu sisi
Kutoka jana hujamwambia kitu yoyote?
Jana nikiendea watoto ni jioni, ilikuwa ni late. Unajua mama pia huwezi piga simu usiku pia, unaelewa pia waga nimechoka nini, huwezi piga simu. Pia mimi shughuli zangu za huku na kule, si unajua ni kushughulika ndugu yangu, huwezi kaa hivi na hapa ni mjini. Sasa itabidi ushughulike pia. Nimetoka nikiwa nimechoka. Ila hiyo story nitampigia simu nimweleze vile kumekuwa story, vile kumeenda. Pia ni mzazi akuwe concerned na ajue what's going on, ajue kitu kinaendelea kwa wajukuu wake. Kwa sasa ana hao wajukuu wawili na wale wangu. Hao ndio watu wako nao, ni wajukuu wenye wako nao sasa hivi. Sasa inabidi pia yeye ajue kinachoendelea. Pia ni mzazi tamshughulisha, ajue kinachoendelea ni hicho na hichi, hichi inaendelea.
Kuna mahali uliguzia ukisema kwamba mama yako na huyo bibi hawako wanapatana.
Mama yangu na yeye hawajaisikizana hata kidogo. Unajua mzazi, ndugu yangu, mzazi ni mzazi, akikwambia kitu huaga amekiona kutoka mbali.
Ashawahi kataza nani ni kijana yake, sasa kijana yenu huyo, ashawahi mkataza kuhusu huyo bibi? Ashawahi ongea tu na yeye akakaa naye kaongea naye kuhusu huyo bibi?
Unajua wazazi muda mwingine wao wanaficha mambo ndugu yangu. Hawezi kuambia direct na una kipindi wewe umepata tu kazi yako umejiweza tu. Mzazi pia anaachananga tu ng'ang'ane tu kwenda huko. Manake ndugu yangu alikuwa na kazi, maisha yalikuwa tu sawa, alikuwa anajiweza. Sasa mamangu aliona tu iko tu sawa, acha tu akae tu naye, lakini roho yake tu ilikataa tu yeye.
Unasema kwa hakuwa anasaidia hata ni brother yako, ni brother yako alifika mahali hakuwa anasaidia mama yako na alikuwa anamsaidia.
Brother yangu na yeye msaada kwa mama yangu hajaikosa kutoa. Nisiseme tu uongo, ama kwa sisi ndugu zake hajaikataa kutoa. Ingekuwa ndugu yangu ni mbaya sasa hivi mimi nisingekuwa hapa kusaidia hawa watoto wake.
Lakini kuna mahali ulisema kwamba ni after huyu nani, na mimi nakumbuka vizuri sana. Ulisema after huyu bibi amekuja pale amemuoa kama bibi yake, usaidizi ilipungua. Na hata wewe ulikuwa upelekwe sijui nini ikaisha. Ama haikuwa hivyo?
Ndugu yangu mimi nasema kitu moja, unajua kuna zile vitu unaweza kosa kusaidia mtu na kuna vingine haya matumizi madogo madogo utasaidia. Si unanielewa? Kuna hizi issue ndogo ndogo utasaidia. Mimi naweza sema mtu aliyekuja kuleta ndugu yangu kubadilika, hatuwezi sema kuwa ndugu yangu alibadilika, alikuwa jaribu kumbadilisha. Lakini all of a sudden kidogo tu ndugu yangu akapitia akapass. Lakini huyu ndo alikuwa anajaribu kumbadilisha huyu mwanamke mwenye alikuwa na yeye. Yeah. Sisi
Kwa hivyo huyu mwanamke akiwa alikuwa anasaidia mamako?
Okay. Baada ya hapo ndugu yangu msaada ulianza kuwa chini kidogo, sio kama vile alikuwa anafanya kitambo. Tukiwa na mama ya Hawa, mama mzazi. Hapo ndio usaidizi ulianza kupungua. Mimi tunasema ndugu yangu hakuwa na roho mbaya, ambaye mtu alikuwa anataka kujaribu kumletea kuwa na roho mbaya ni huyu mwanamke. Nishakwambia mwanamke ndiye alikuwa huyu wa mwanamke wa pili wa kuwa the second wife after bibi yake wa kwanza kufa, mama ya watoto. Ndiye alianza kutani hiyo issue kuja kuwa vile ndugu yangu, lakini ndugu yangu hakuwa mtu mbaya. Sema tu hivyo.
Msaada nao kutoa alikuwa anatoa, lakini huyu ndiye alimbadilisha. Yeah.
Unajua kwa kina huyu bibi, mahali huyo brother yako alimtoa kwao sasa.
Ndugu yangu mimi sijaifuatilia.
Oh, hujaenda huko.
Sijaifuatilia mimi.
Kwa hivyo ni chuki ilikuwa inaendelea tu kwa hiyo familia yenu, naona hivyo. Chuki, yani chuki ya nini ya unyinyi na huyo bibi ilikuwa inaendelea kwa hiyo familia. Juu kama ameolewa hapo hamjawahi fika kwao, hata brother yako hajai, lakini brother yako labda
Si chuki kwa sababu gani? Kuna kitu moja nimekwambia, sijui kama unakumbuka. Nimekwambia haya maisha ndugu yangu, ukishapata hela zako, unajua once uko na pesa hakuna mtu wa kukuchunguza maisha yako. Okay, aliambia mama yangu na alikuwa amemuoa kutoka. Lakini mimi naona huu ni wa kukutana tu na yeye. Huu ni wa kukutana na yeye. Unaona? Kwa sababu ingekuwa ati ni mtu ako na watoto, huyu bibi ako na watoto, at least mtu angekuwa concerned sijui nini. Hii ni kama tu ni mtu amepatana tu kwa maisha wakapatana tu. Na sisi unajua sisi wanaume tunakuwaga tuna mambo mengi. Mwanaume unaweza pata bibi, umepata mwanamke, umepata ni huyu. Akili tu imekwambia ni huyu. Inakupeleka tu kwake. Na kipindi muda mwingine wewe unaweza, ndugu yangu, unaweza kuwa umepata mwanamke, umepata ni huyu, umepata. Mzazi akukataze na ukatae. Mzazi si amemuoa, mwenye kumuoa ni nani? Si ni wewe? Mzazi anasema maisha ni yako. Kaeni hivyo. Wewe ni kama tu mtu alipatana tu na yeye hivyo. Wewe unaona kwa mambo, wewe hayo mambo mwanamke anayofanya sasa hivi ni mtu watu unaweza sema acha niende kujitambulisha kwa familia yake.
Naona mimi kitu naona hapo Simon, huyu mwanamke ni kama alikuja akiingia kwa hiyo familia yenu alitaka atawale kila kitu. Kwa sababu kama anaingia hapo kuna pesa zilikuwa lakini hawezi shughulikia hawa watoto kwa vitu kidogo kidogo tu kama kwenda kulipa fee, kama kula, kama sasa hiyo ni kama alikuwa anataka atawale tu.
Mimi ndio nakwambia huyo alikuwa ni mwanamke wa starehe. Kwa sababu gani? Huyu ni mwanamke tu alikuwa tu aje tu atumie tu pesa tu za ndugu yangu, ale tu ziishe and then afanye tu mambo yake. Nishakwambia mtu mwenye hana mtoto hajaizaa, ndugu yangu ni vigumu sana kujua majukumu. Yeye shida yake tu ni starehe. Unaona? Kama huna mtoto shida yako tu ni starehe. Fanya tu starehe yako hivyo hivyo tu. Sasa kama tunaweza pata aje to solve and then sisi atuachie tu vitu zetu tu tukaa hivyo. Hata nakumbuka akiniambia, alinitoa akiniambia sijui sijajenga sijui nini. Kujenga ndugu yangu ni muda mwingine. Kujenga ni Mungu tu anakufanya, anakusaidia tu ujenge, anakuambia tumefikia tu mahali unaweza. Maybe in time yangu ya kujenga nijafikia.
Ni sawa. Mimi kitu nataka tufanye nani? Nataka wacha tuangalie huyo mama. Si uko na namba yake?
Namba yake niko nayo, lakini hata muda mwingi simpigii.
Utanipea simu nimpigie.
Ah, wewe nitakupa uweke kwenye simu yako mpigie, maanake mimi tulipofikia mpaka kunishikia kisu siwezi piga simu yangu. Siwezi, hata iweje siwezi.
Sawa, sasa nataka tutafute huyo mama tuongee na yeye. Nataka tumtafute akuje hapa.
Kama una simu utanipa nipekee namba umpigie.
Sawa, sawa, director kata nimpigie simu.